Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiatamia miungu mingine na kuitumikia na kuisujudia,
Kama ukimsahau Bwana na kuiatamia miungu nawashuhudia leo ya kuwa
na washuhudia leo ya kuwa Mnaangamia bila shaka.
mnaangamia bila shaka.
Yaani mnejimila. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo anaanza kukupa wewe uweze kujua kutembea kwenye kanuni ya kimungu. Maana huyu ndiye Mungu atupae nguvu na utajiri, atuwezeshaye. Maana hiyo anasema kwamba usije ukaenda kinyume na agizo lake. Maana hiyo usije ukageukia miungu mingine ukaanza kuvitumikia, ukaanza kuviabudu. Maana yake wewe ndipo unataka kujiangamiza. Hautaona utukufu wa Mungu, wala hautaona baraka za Mungu, wala hautaona nguvu ya Mungu ikiwa pamoja na wewe, kwa sababu umemsahau Mungu wako. Unapomsahau Mungu na yeye anakuacha, unaenda kujiangukia wewe mwenyewe kule, huoni matokeo. Ingawa wewe uko hapa unamwabudu Mungu. Tutembee kwenye kusudi la Mungu ili Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Wewe unafanya kazi kwa bidii, halafu matokeo hauyaoni. Unapambana, yaani unahakikisha kwamba ili uweze kufanikiwa, lakini matokeo hayapo. Ni kwa sababu shetani amepana mahali, amekamata fahamu zako usielewe kusudi la Mungu alilokusudia ndani yako. Maana Mungu ndiye anayetupa nguvu, atupae utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hiyo ukiamini ndani yako, ukisadiki ya kwamba Mungu ndiye atupae utajiri, utaona matendo makuu ya Mungu yakiwa pamoja na wewe. Ila tembea kwenye kanuni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku moja nilikuwa wamepata wageni pale nyumbani, bado tuko Rutende. Pata wageni viongozi wakubwa, maaskofu. Sasa tulikuwa na mkutano. Sasa tuna mkutano ule, mkutano naendelea, mkutano naendelea, siku ya kwanza, ya pili, lakini moyoni najisikia kutoa sadaka, lakini sasa atakuwa na nini? Kakona kona, nataka kutoa, naenda kuangalia, naangalia mbuzi zangu, naona hey, mbuzi inaniuma, napuuzia. Lakini siku ya mwisho ilikuwa ni siku kabla ya kufika Jumapili, Jumamosi, baadaye nikaenda nikasema, mani nina sadaka. Kwa hiyo mimi kupitia hii sadaka basi Mungu apate kunitendea hiki na hiki na hiki. Nikaifuata, nilipoifuata nikaileta, nikaombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaombewa. Kwa sababu ulianza upinzani, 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 lakini baada ya hapo ule upinzani nikaushinda, nikatoa. Tukijifunza kumsikiliza Mungu, Mungu anachokueleza utaona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa roho ya umaskini. Pepo la umaskini linakumba kanisa, watu wanashindwa kufanikiwa, mpaka wanaanza kuuliza kwamba Mungu wetu yuko wapi? Yuko wapi huyu Mungu? Yuko wapi? Maana tabu unazozipitia na maisha unayoyapitia yanakuwa ni magumu. Tembea kwenye kanuni ya Mungu anapotaka, ili uweze kufanikiwa ndoto zako na maono yako. Tembea kwenye kanuni. Yesu asifiwe sana.
Alafu kufanya kazi kwa bidii, lazima ufanye pia kazi kwa bidii, kwa juhudi. Methali sura ya 6 mstari wa 6. Hiyo.
Ewe mwivi,